Sasa wakiwa wengi tusiame.
Umechukua ngapi?
Acha nimwandikie.
Kuna office ama gani?
Cheki cheki Sonko 5, Sonko 1 5.
Sonko 15G, Password
Unaiona? Yes. Sonko Rescue Team S is caps.
S kubwa.
Sonko Rescue Team 1.
S is cap. Sonko Rescue
Rescue Team 1.
S tu ndio kubwa, hizo zingine ndogo.
Team 1 ya namba ama
Yeah, one yeah, number. Just one.
na kuna mtu anapiga, sijui kama nikikata kuna shida.
Ah, wewe kata.
Okay.
Nitaona miss calls.
So guys, we are back, we are back, we are back, we are back, we are back. Wana wakiko. We are back, we are back hapa na Sonko. Kuna watu saizi 5,000 washaingia hapa guys. Hapa tuko na Sonko na CAI. Na Sonko pia ni mtu ambaye amekuwa kichana. Tuko hapa na Mbae pia. Na Sonko tushaongea what we want. Ambia watu hapo kwa nani? Sema Sonko. Sema Sonko ama Sonko.
Masonko masonko.
Ambia Sonko unataka nini baba? Unataka Sonko akusaidie aje baba?
Kesho ni ya te nyama ya umbwa,
Dawa ya umbwa.
Naona dem.
Hey, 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 hey. Jameni, jameni, wachawi tutoke hapa jameni kidogo. Hey, nini kile unataka Sonko akulete?
ya ng'ombe.
Dawa ya ng'ombe.
Ah, unajua mimi naandika.
Anani, na Sonko unajua anaandika ndo babangu jameni.
Ah, dawa ya umbwa sawa, utaipata dawa ya ng'ombe, nini ingine?
Dawa ya umbwa.
Uko na demu?
Sio ng'ombe, ng'ombe,
Eh, nini? Eh.
Ng'ombe.
mbuzi,
Mbuzi.
Eh.
nyama mbuzi,
Nyama ya mbuzi.
Nyama mbuzi kwa hata sasa utapata. Wewe kuna ile mbavu choma iletwe, wakati tutakula nao. Iko mbavu choma mwanzia atajua, mwambie mbavu choma.
nguruwe, nyama ya nguruwe,
Nini unataka ingine? Nguruwe, nyama ya nguruwe. Nini ingine unataka?
Ah, hiyo sikulangi hiyo sasa ndio shida. Hiyo nitakupea mimi nitakununulia jiani kwa wanapitia butchery.
Ya kirenge
Mbae, mbae, mbae. Jameni guys, toke Mbae kwa maombi kidogo. Unajua hiyo chance inakujanga mara moja Mbae. Hii chance ya Sonko si rahisi. Watu wengi hapa wanapanga line kuona mdosi lakini ni ngumu. Mbae, unataka nyama ya mbuzi? Ni nyama ya mbuzi unataka?
na ya ng'ombe.
Na ya ng'ombe.
Hakuna kitu kingine.
Haya guys, to follow account ya Sonko, to follow account ya Sonko guys. Guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko, power tap and share. Na Sonko anaandika, si ati Sonko. Sonko ni mtu ana keep details.
Eh, naandika vile mtu anasema.
Anaandika vitu ambazo mtoto anataka. Guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko. So far saizi watu 2,000 wamekufollow. Guys, to follow account ya Sonko. Na watu wanapiga, wanakupigia na masimu. Ama tuweke aeroplane mode alafu weke kwa wifi. Ndio akikupigia wanatuma wana drop live. Iweke aeroplane mode alafu uko kwa wifi. So guys, tuko hapa, tuko live hapa hivi kwa Sonko Re, Power Tap Live, Power Tap Live. Na Sonko ni baba yetu, Sonko ni mtu ambaye anatusaidia sana. Na tunasema asante sana. Sa comment section mnasema nini? Nyumba, nyumba, nyumba. Tutawafikia hapo pia. So guys, let's power tap and share, let's power tap and share. Let's power tap and share, let's power tap and share. In the meantime tukiongoja Sonko arudingi pale. Sonko, kuna hii jambo ambapo umeona wasichana wanawawa, wasichana wanapigwa na wanaume. Wewe na baba yetu ambao unaweza advise aje wasichana mambo na mapenzi? Tuliona pia juzi ule ndiye msichana wako pia alikuwa anapigwa, nikatamani hiyo chance.
Ah. Yeah.
I'll be a good husband, lakini unaweza ambia aje kuhusu?
Okay, kwanza leo wacha ni actually leo nilikuwa narekodia mahaters because tuko na Wakenya wale wako thick, si wote ambao akili zao anaona tu I like criticism kwa social media, but mtu anaona tu akiattack Sonko atapata comments.
Yeah.
But mimi si wale watu ati mtu akikuattack una delete comment.
Yeah.
Unaona comments zangu wanaachana nazo.
Unachana nazo ya.
I deal with the cases as they are, vile zinakuja. Unaelewa?
Yeah.
And unaona hii ofisi yangu, mimi si governor wa Nairobi, but you see it's open to all Kenyans.
Wasi gava.
Unapata watu wamekuja hapa wamejaa, huwezi wafukuza.
Everybody can come.
A good example, jana nimeenda huko kanisa na msikiti where Christians, Muslims were meeting together, was the guest of honor. Nikiwa huko nikapata Anita's family all the way from Nakuru, na si mimi niliwaita, nimepata wamefika hapa wananingoja, tukasema waruhusiwe waingie ndani.
Yeah.
Another family in Mathare, also GBV case, nikapata kwa hapa wananingoja, so there was no way ningeweza kuwafukuza, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
But now to your question, I'm appealing to sasa boy child and guy child, girl child.
Unaona, in all these cases sisi wataka boy child.
By the way, boy child tunatakiwa na pia tunakapitia pia.
Wanatakiwa. But juzi here I did a video because this was coming too much. Yeah? We are losing families. For instance, hebu angalia kama hii kesi ya Anita.
Yeah.
I have a very young, sharp guy. Yeah? I mean a small girl.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Very brilliant, very sharp. Yeah?
Yeah.
Mamake ako mochari. Ameona mamake akidungwa na kisu.
Very, very bad.
Mamake amekufia hospitali. You know, there is a clip, sikutaka iende. Katoto kakiniambia, twende hospitali tukaangalie mama.
Yeah.
You know, up to now hajajua mama yake amekufa.
Yeah.
Hapo ndio nilisikia uchungu sana.
Uchungu sana. Ilikuwa ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Eh? Imagine baba huyu mtoto, that is Captain Edwin.
Edwin anaitwa Edwin.
He is in custody.
Yeah.
Eh? Huyu ataenda na murder. And you know atafungwa because they are witnesses.
Hiyo kesi ni mbaya.
Mbaya. Sasa unaona mtoto kama huyo very bright.
Yeah.
Sasa future yake imekuwa bleak, imekatizwa hivyo.
Imekuwa imekatishwa.
Let me tell you the truth, guy. Hata mkiona dema amekuwa elected kwa social media ama any case, hebu try to find out the background.
Yeah.
Mama Anita hana uwezo. She's a very poor woman.
Yeah, Mama Anita, she's a poor woman, yeah.
Yeah. The sisters, Anita's sisters, are all jobless. That family is languishing in poverty. That is why wao wenyewe waliamini kuwa wakifika kwa ofisi ya Sonko wanapata solution. Waliwacha paka ofisi za viongozi wao Nakuru. They came all the way hapa. So kawaida yangu mimi, I'm always for the oppressed. I like dealing with the most vulnerable cases. That is why I give them attention. And I was giving them attention, I discovered so many things.
Yeah.
Na in one way or the other, nataka especially the leadership of Nakuru County. Sikutaka kupikia kesi mbio mbio. Is guy I'm trying to outshine them.
Yeah.
You know, unanielewa? Ama I'm seeking political mileage.
Ni kama umekimbia huko sana.
Hiyo nilikataa. Yeah. But I listened to them, they had their budget, nikasikia story yao. Nikacheza cheza na ka baby tie. Yeah, nikasikia nataka ice cream, nataka chocolate, mami angeninunulia sasa hayuko.
Yeah.
Okay, I took that responsibility, nikamnunulia chocolate and kila kitu.
Yeah.
But now kwa kesi zangu zile na handle, hii Anita's case ni kesi kama ya
Yeah. Tushaongea na bosi hapa hivi kidogo na tuko hapa live na Sonkore, tuko live hapa na Sonkore.
kuna masomo
Mkwaje watu wangu bana, mkwaje watu wangu bana. Tuko live na Sonko, tuko live. Guys, hebu tufike 1 million likes, tufike 1 million likes guys.
Malusi thousands hakuna masomo.
Tufike 1 million likes hapo, tuko hapa hivi na Sonko. Piga intro guys, hapa tuko live na Sonko. Tushafika watu 3,000. Guys, power tap, power tap, hapa tuko na Sonko. Sonko akaribishe wa maybe ni AI.
Aya, je, sio AI, huyu ni Sonko wa masonko wote duniani jamaa, karibuni kama kawaida.
Waambie si AI.
Najua hamjanisikia kutoka asubuhi. Actually Sunday jana nilikuwa siku yangu ya kurest ya muscles relax. Unajua kuna jani tutatembea na baadhi yenu ma fans, ile ya kukata hii mafuta.
Yeah. By the way, umekata weight.
Niliweka tei kando. Weight yangu December ilikuwa 98, sasa niko 79.
98.
But today it's not about me, it's about the case which is before us here.
79. Yeah. So guys, Sonko anaingia TikTok hapa, nataka tumpige follow Sonko. Tunasema God bless Sonko, God bless you, God bless you, kazi safi, kazi safi.
So yangu na wewe hii ni ile nilifungua baadaye.
Kuna ile account yako iko na 99,000 ama ni gani?
Ile ilifungwa iko na 3, iko na like 3.8, but followers hii nimefungua after ile nyingine ifungwe.
Hiyo imefungwa hiyo ama iko on?
Nilikuwa na kama mita 4 hivi, nikaingilia magei wakaripoti.
Ukaangalia magei.
Wakaripoti ikafungwa.
Tuingie live, eh?
Acha kuja join kwa account yangu nimpandishe.
Wewe unaharibu
So acha nimuonyeshe, acha nimuonyeshe.
Si ndio hapo?
So guys, hii ni ile simu ya 600,000.
Ya 600 iko hapa.
Ya 600 iko wapi?
Kila simu na
Iko wapi simu ya 600,000?
lakini kulikuwa na nyingine kabla hiyo. Unajua hii ndio ile ya ngiriso 6 hii.
Kabla hii ndio simu ya 600,000.
Unaona hii?
Inafunguka mara ngapi Sonko?
Mara tatu.
Mara tatu.
But kuna ingine ilikuwa noma kushinda hii.
Hiyo ilikuwa gani hiyo?
Huawei.
Huawei.
Niko na hiyo kama
Wakamba wanasema Huawei.
miaka 3 hivi. Wapi Huawei? Huawei naona ndio hii. Hii ni ngori itakushinda Samsung.
Hii ni gani hatujawahi ona?
Hii ni ya mchenkure. Hii inaitwa Huawei.
Huawei.
Hii nimekuwa nayo kama 3 years ago.
Yeah. 3 years ago. Kwa hapa namba A pia na Sonko tushaongea what we want. Ambia watu hapo kwa nani? Sema Sonko. Sema Sonko ama Sonko.
Masonko masonko.
Ambia Sonko unataka nini baba? Unataka Sonko akusaidie aje baba?
Ama NSIS.
Ongea na Mosiria. Salamia Sonko hapa.
Mdosi wangu anasema ukweli.
Huyu ni Mosiria, huyu ni Mosiria kwa hapa live.
Oh, Mosiria. Ni aje, huyu ni kijana yangu.
Ile kazi Unafanya ni mzuri.
Asante Mosiria, unajua.
What you do,
Yes, thank you Mosiria.
some of us are your students because you have taught us the right way.
Yeah, asante sana. And you are doing a good job.
Watu wajui nilikuwa mtu wako wa mkono.
And we are doing a good job. Kuanzia Pumwani, wewe ndio ulinisaidia kunyorosha Pumwani.
By the end ndo aliexpose Pumwani hiyo time yako.
Yes sir.
Nilimfanya administrator huyu wa Pumwani.
Alikuwa administrator.
Yeah, alikuwa sono, alikuwa student leader.
Ile story ya watoto sijui wana dedi kwa OC ndo alileta hiyo story.
Yeah. He is a sharp guy. Usiwe na hivi.
Hata kuna kesi nataka kukuletea boss.
Yes, Mosiria.
Kuna mama ambaye aliibiwa kidney, alifanyiwa surgery akaibiwa kidney. Nataka kwanza tu confirm hospitali alafu tumsaidie.
Saina, I thank God. I thank God.
Ah, guys, follow your account ya Sonko na mtumie gift. Follow Sonko, follow at Mosiria.
I thank God. Ah, si ni mbuzi, alikuwa ameitisha mbuzi, amelala, amelala, acha amke.
Follow back the page, follow back the page.
Lakini sawa tu. Weka hapo, weka hapo. Kila mtu atapika.
Leta, leta tu.
Weka hapo, chukua serviette mtu. Hii serviette iko hapa. Oshe oshe tu wa bites bites kwa mbavu mbavu.
Tupeleke mdosi tumfanyie bo. Yaani unakula na mimi sijakula kitu.
Sawa sawa. Mosiria kuja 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 ndugu yangu.
Mosiria, unataka mbavu? Mosiria mbavu, wakata mbavu hapo Mosiria mbavu.
Kuja mbavu hapa Mosiria.
Mweke hapa okote. Na wale wanataka kinywaji, nyinyi mnaweza kunywa, mimi sikunywi. Wale unataka Enesire, Paradise, XO, nyinyi mnaweza endelea, lakini mimi
Ah guys, Mosiria ameshuka because ako kwa gari.
sikunywi.
Guys, follow back page ya Sonko. Tuko hapa na Sonko, tuko na mama Mbae, unasikiaje ukiwa hapa?
Na kwa diet choma si mbaya, naweza bite mimi, naweza kula moja ndio muone iko sawa.
Tuko kwa Sonko. Ah guys, follow back the page, follow back the page.
Choma kidogo si mbaya.
Ah, tuko na Mbae hapa kwa Sonko hapa.
Mbai, chukua mbavu, kula hii, chukua.
Mbae kula mbavu.
Eh? Ah, nataka kula yangu. Si umesema unataka mbuzi? Alisema unataka mbuzi.
Eh, Chukiore.
Astaki ya mafuta.
Tuko kwa Sonko guys, leo tuko hapa kwa Sonko na si AI kiwajo bidani nilete kwa Sonko kwa Sonko.
Hii haina, hii haina. Bosi, hata wewe mkono moja.
Nimeweka kitu hapa.
Mami, kule ni mbuzi.
Guys, follow back kwa tap and share bidani niombe kazi. So guys, what I'll do, tutaongea na Sonko. We need to have a talk show ama pia kusupport wale ambao wako na watu wa GBV. We can empower them pengine maybe having a rescue center place wanza kwa wanakuja na kazi 3 days 2 days na tuko hapa hivi na Sonko. So guys, mambo iko fiti na Sonko. Na Sonko ako na chama yake hapa inaitwa NEDP.
NEDP.
Eh?
National Economic Development Party.
Yes, wale ambao wanataka kusimama MCA, MP, ukitaka chama, chama ni ya Sonko hapa NEDP. Yes, Sonko ako na chama yake hapa hivi hatari sana.
Chama ya wanyonge.
Chama ya wanyonge guys.
Chama ya mwananchi.
Yaani mnasema leo bidhaa tunakojua chongo na so, yaani Mungu ni nani jameni? Hey, jameni, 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 jameni watu wangu. Ah, Mosiria request, Mosiria request. Then pia kuna vijana pia kama wa boda boda. You see kama this guy ambaye alirecord huyu kijana anafanya kazi ya boda boda Tharaka Nithi na kama si yeye kurekodi tungejua Mbae. Unaona? So yeye anafanya kazi ya squad na huyu ndio kijana ambaye anafanya kazi ya squad, huyu ndo alirekoda Mbae. Na mimi nikasema kwanza nilimpromise kitu ya kwanza ana bibi, nikampromise harusi. Tutampea bibi na harusi.
Sawa.
Kitu ya pili pia hata kama ni kapikipiki. At least for being a good Samaritan, I will want to support him. Au unaambiaje Sonko? Hebu ongea na Sonko.
Na kwa harusi yake, endelea, endelea, ongea kwanza, eh.
Yeah.
Mi mkubwa, mi naweza omba tu nitoe block.
Kidogo tu.
Siendeshe pikipiki hata kama at least tu.
Haya, sure bless na hiyo hakuna shida.
Yeah, huyu ndo alisaidia sana Mbae na alimpea lift for free.
Haya. Haya, wacha ni fulfill hiyo ametaja. Sasa what we are going to do?
Yeah.
Tutakutafutia pikipiki ya. Alafu nataka mkuwekea full hapa kwa mtandao.
Yeah.
Kuna TikTok account fake.
Sana.
Instagram account fake. Wanajiita Mike Sonko kama mimi. Wanasema sijui wanapeana pikipiki, wanapeana sijui loans, wanapeana sijui magari, au ni matapeli.
Aha. Matapeli hao.
Wanakuambia sijui toa registration fee, sijui toa transfer fee, sijui please please be careful, eh.
Oh, kama alikuwa ashaambiwa alipia logbook.
Kuna watu wana con unsuspecting members of the public. Be careful my guys. Mimi na kitu ya kusaidia, make sure umeona hii sura. Wacha sisi tusaidie Wakenya wale tumezoea kuwasaidia.
Wanasema Sonko siku zombo, Sonko.
Sasa hata ule jamaa kwa harusi yake tutampatia G-Wagon.
Huyu jamaa wetu wa pikipiki eh. Jiwako na tunaandika chini guys, na unajua hapa tunaandika. Hapa tuko na G-Wagon kwa harusi. Eri tuchizi harusi.
Na hiyo harusi yake mimi na wewe tuta attend kwa Yesu mbaye hiyo harusi yake tutaenda.
Eh. Aha. Yeah, yes Sonko. Tutaenda Sonko eh.
Ndio to motivate the morale of other people.
Ah, unaambia nini Sonko Mbae?
Yes.
Anakwambia hizi nyama ni tamu sana.
Unaambiaje Sonko? Unaambia nini Sonko?
Mwire kairi igwe, mwire ndagia.
Yeah.
Mchinjie tena.
Ah.
Oh, nasema Kimeru.
Kwa sofa mimi napiga shots.
Unachapa tena, unataka kuchapa shot mbili? Shot, unataka gani?
Anipige nini ile sije kunywa huku.
XO.
Hakuja tushauri. Twende basi.
Twende twende twende, Sonko nipeleke.
Haya, kuja.
Mimi situmii, lakini nyinyi mnaweza kuja kuja mwanzo sawa.
Nionyeshe kando.
Itakata. Haiwezi kata.
Live it as live.
Ah, ndapiga.
Ni hapa.
So watu wangu hapa niko na Sonkore hapa.
Mimi situmii. Oh, mimi situmii hii, ni yeye.
Sonko hapa, Sonko, Sonko hapa, Sonko iko hapa. Na maybe tunapige tu ka viewers hivyo bas.
Mimi siko kwa hiyo.
Mchina.
Hii ni ya Mombasa.
Mambo ni kama haya, ukiangalia hapo hivi mambo tuko live.
Poleni bana.
Kama huja follow back guys. Tuko vula hapa hivi kwa Sonkore. Hapa ni kwa mzee gavana wetu mheshimiwa.
Hapa hizi ni zile ma award nimekuwa nikishika.
Mawad, onyeshe baba.
British Parliament. Hebu leta ile park tulikuwa British Parliament. Iko pale hiyo park kwa hiyo gold hapo chini.
Aha.
Ile speaker akapiga signature ya British Parliament. So hizi ni zile awards tumekuwa tukishinda.
Award. Ah, tayari hapa naona uko London. Hii ni magazine gani?
Hii ni UNIPG, collaboration with the Nations.
Aha.
Huyu ni wife ya Charles Taylor.
His Excellency.
Yeah.
Oh, Charles Taylor.
Yes, yeah. So we work with them in all these international forums.
Wow, Jonathan Order. Oh. Kazi safi, kazi safi, kazi safi. Kwa hivyo uko international baba.
Bado, once a governor always.
Yeah. Yeah.
Once a governor always.
Once a governor, always a governor.
Yeah, you see.
Ah, recognition award. Ah, hizi guys, hizi ni awards za Sonko.
Na unaona hii nilipewa British Parliament.
British Parliament guys, as you can see from the British Parliament, Lord Speaker Whiskey Testing Set, 21 dram Scotch Whiskey Collection.
Yeah. Yeah. Hata kuna barua hapa. Kuna barua hapa, hebu fungua ndani kuna kanot.
Kuna kadot kalipigwa hapo ka hatari.
Ile hatari ile ya the first speaker, it has a message. Imefungua kama book sasa.
Imekuwa kama Moses. So guys, mkiangalia hapa, hii ni Scotch, usionyeshe sana, I think ni CI wanaweza ona.
So this is Scotch. Scotch, yeah.
Na iko na barua.
So this yes. The message.
To Right Honorable the Lord McFall of hey, Lord Speaker, the House of Lord witnessed centuries of British history through decades.
Lord Speaker. Yeah.
Hatari sana. Hata hujaipiga.
Sasa aka nika souvenir fulani. Pale ka souvenir tunaona kwa ofisi unajisikia you did something.
Yeah. Hii ni gani hii?
Hii bado ni award. This is an award.
Award, huh?
Now there is a forum, eh?
Yeah.
Tumewekwa watu kadhaa from Africa, whereby we are coming up with a poverty eradication program in Africa.
Yeah. Yeah. Poverty Eradication Program in Africa.
Hii tunachukua the most vulnerable cases, wale maskini kabisa wa chini, needy people.
Maskini, needy people. Yeah.
East and Central Africa, tunaenda kupea watu 250,000.
Yeah.
Kenya being one of those countries nominated kuchagua watu wale wajiwezi.
Yeah. Record hii tuambie wale ambao wanatuombanga school fees.
Wale watu hawajiwezi. Hizi school fees, lakini tunachagua watu kama let's say 100,000 in Kenya.
Start one. Yeah. Inaitwa guys, hapa tuko na Mike Sonko na wako na program inaitwa Poverty Eradication in Africa.
Eradication in Africa.
Yeah.
Yeah, I'm in that panel. Nimekuwa selected when I was in the British Parliament.
Yeah. Yeah.
Now, these people, the nominees, wale watachaguliwa, they'll be given $50 per week
Yeah. Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenya? Ni almost
for the next 5 years, around 6,000 per week for the next 5 years.
6,000 every week per week. For the 5 years guys, una earn 6K per week.
Free money, si deni, yeah.
Si deni na si fuliza na si late utarudisha baadaye.
So that program is ongoing.
Na wata apply aje kitu ama
No, ni sisi tunaenda tuna vet.
yeah. Tunaveta.
Tunaangalia wewe ni maskini, huna kazi, yani maskini kabisa, even you cannot afford a meal a day.
Yeah. Oh. Yeah, actually.
So those are kind of
Si hata useme wewe ni maskini na uko na iPhone 17 ndio umekosa pesa ya pombe.
but we shall come to that. It is still at early stages.
So mimi Sonko, unajua kama ukiona hapa TikTok mzima, so far hivi tuko na watu kama 70,000 wametuona for the last 20 minutes.
Yes.
Na Wakenya wengi mimi unileteanga shida zao sana.
Okay.
Even if I cannot solve, at least najua watu wawili watatu wanaweza saidia.
Unaweza saidika.
So guys, Sonko pia kuna mawaidha mob sana about genuine cases na we'll be working together with Sonko Rescue Team actually.
But genuine cases.
So hizo kesi zenyu ambazo mko nazo guys, Sonko ndo bazuu hapa bana, si ndio? Na chama yake ni NEDP.
Ndio hiyo.
So watu wangu pia mkiona hii ndio chama ambayo imekuja sasa, ndio chama mavijana, hii ndio chama mavijana guys.
Hii ndio noma.
So wale ambao mko na shida sijui za school fees, wajane, wengine ma single moms, we need to work close with Sonko.
Future, the future.
Unajua Sonko hata kama utawapatia pesa but unaweza ambia ukienda hapa hapa apply unasaidia mtu unajua.
Yeah.
And then pia empowerment program. Na Sonko pia bedhia anasaidia sana kwa mazishi. Kama hata umefiwa mahali kama ni Molo, Nakuru, Mombasa na muna miss the transport. So Sonko pia na work na wale ambao wamefiwa, vitu kama basi ama transport una apply mapema.
Na he's here to work with you guys. So manze, si Nairobi bila Sonko tuko aje? Unajua by the way wewe
Kwa media naweza
Ah, bosi amefika, wacha akuje.
nani yuko hapa? Nani yuko hapa watu wangu?
Wacha amefika akuje.
Ni uchungu sana.
Ni uchungu sana.
Mdosi.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Sasa hii ni miracle. Hii ni miracle.
Ndio naona nikililia Mungu anasema hadi ni
Ndugu yangu.
This is a miracle.
hata wanasema hadi ni hata
Bosi ame
Yes, vile mdosi amesema ni uchungu sana, na wale mnanitizama kwa mara ya kwanza, Governor Sonko was my first boss in Nairobi.
una
Aliniintroduce kwa system, akanilea, akadhulumiwa, tukasumbuliwa. Mdosi unakumbuka? Nikubae hivi.
uliendeshwa mbio hata wewe
Nakumbuka niliitwa kuandika ma statement, naitwa terrorist.
Terrorist.
kabisa sote.
Lakini Mungu, mdosi akasema achana na Mosiria, deal na mimi. Mosiria is my staff, achana na yeye, deal na mimi. Mbae. Mbae kuja, watu wanataka kuona Mbae.
Amosiri ako na ofisi governor, ako na budget. Yeye ndiye anafaa kuacha.
Oh.
Ofisi yangu haina budget.
Pale.
Ya, ile ni ya serikali. Tuko na mdosi hapa na huyu ni Mbae. We are appealing to Kenyans, please support Mbae. Na hebu ambia mdosi kwa Mbae ni wapi?
Alishaniambia lakini sema tena.
Hebu
Kwamba hapo kando mwetu. Hapo katikati, hapo katikati pa hakuna yetu na kwetu.
Hapo katikati mahali hakuna gate. Ambia huyu ndio sasa yuko Sonko wa Masongo. Unaona pesa?
Sema makala nyama choma sio.
Pesa kama makaratasi. Mwambie akujengee nyumba na gate hapo tu, ka gate tu.
Niende nyumba na geti.
Uko na hiyo budget? Ni pesa ngapi?
Ha?
Ni pesa ngapi?
Sijui.
Unataka pesa? Wacha nikuletee pesa.
Leta pesa. Wewe wapi makofi ya Sonko
Unaona
Pesa!
wewe?
Sonko wa Masongo.
Guys, leo ni kumoto guys. Hebu pata hapa hapa share guys hapa hivi.
Ile serialize, eh? Wanasema wash wash, lakini hata utumie itatumia itafanya kazi. Unaona hii? Iko serialization nikuonyeshe vile inakuwa.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ziko mingi hizi karibu, unaona hii? Ambayo ndio mtu asikuchomole.
Mbaye umeona pesa?
Unaona imeanza hapo 001.
Mbaye umeona pesa?
Unaona?
Hii ni nini?
001 alafu imeenda mpaka 00100. So 100 200 za those are how much?
Nani kunya?
Eh? Mia 200 zikiwa 100, how many are they?
Nani kunya?
20,000.
20K. Unaona?
20,000.
Unaongea Kiswahili?
So sikupatii mingi mbai. Hii ni 20, si ndio?
Shikilia.
Sikupatii mingi juu ndio imebaki, na lazima nisaidie Wakenya wengi.
Acha arudishe. Wakenya wengine pia wanahitaji.
Hii ni mbao ingine, si ndio? Hiyo ni 40. Hii ni mbao ingine.
Hiyo ni 60.
Hiyo ni 60.
Hebu muhesabuni hapo guys, comment section muhesabu, muhesabu, muhesabu.
Hiyo ni mbao ingine 1 mpaka hii imeanza 1.
Hii ni ile pesa ukiguza inakukata.
Hii imeanza 300 mpaka 400. Ziko serialized, eh?
Yenye haijapigwa pasi bado, yani imetoka kwa mashini.
So hiyo ni ngapi?
80.
80.
80.
Aya, hiyo wacha nikudunga soma hii ndio nisaidie watu wengine nisikae siko poa sana, sija access.
Sawa.
So
Umeona ndio hiyo?
Ya access bado.
hiyo 400, hiyo ni inaanza 401 mpaka 500 eh. So hiyo ni ngiriso.
Hii ni 100,000, sema 100,000.
Hiyo acha ibaki ndio nisaidia watu wengine.
100,000 from Mike Sonko.
Hiyo acha ibaki tunaweza kusaidia watu wengine.
Nataka waambie Wakenya hivi, Wakenya. Sema hivyo Wakenya. Ongea vile nasema. Sema Wakenya.
Akenya.
Nataka kushukuru Gavana Mike Sonko.
Nataka kushukuru.
Gavana Ali.
Gavana Mike Sonko.
Nataka kushukuru Gavana Nine Sonko.
Sonko wa Masongo.
Sonko wa Masonko.
Ametusaidia 100,000.
Ametusaidia 100,000.
Kumbe mtoto ananishinda.
Kijana anajua
Na
Na
mahesabu ni sharp boy.
hiyo pesa mami akitumia vizuri utakujia ingine. Niko na container kama tano hii. Container tano nitakufungulia pale uone.
Container 5. Sawa, umesikia? Akitumia vizuri, si hata amekupromise atakujengea nyumba. Nini ingine tena unataka? Huko nyumba ya bedroom kama mbili uko sawa?
Hapa ni State House.
Chona na bibi.
Choo na bedroom.
Hiyo ni pesa kidogo.
Okay. Hiyo sawa.
Atumia hii vizuri. Mami anasema ametumia pesa vizuri.
So mama yake ndio huyo
Mama kuja mbele onyesha
Na
amepokea pesa.
amepokea.
Monsiri, I have a message to the family.
Yes.
Eh?
Yes, Your Excellency.
Mzee ana stable kazi, tutasaidia mzee.
Yes.
Mzee ni washman.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Ni washman.
Yeah.
Na nimwambia mama kwa watoto sita, interval ya mwaka mwaka mwaka.
Yes. Yeah.
Nataka mzee pia achill.
Yeah, atulie kidogo.
Watoto ni baraka, hatuwezi kusema mama amefanya makosa, but aende pole pole. Mzee apunguze kugombarea sana, aende mdogo mdogo, afanye family planning.
Sasa ndio usaidie hiyo, utoe mzee nyumbani. Toa mzee nyumbani. Toa mzee nyumbani, tumtafutie kazi ya mboka hapa Nairobi.
Mama sasa unachill, tule hawa kwanza, sawa? Tule hawa sita kwanza, si ndio? Hatukusomei watoto ni baraka, lakini tule hawa wakishakuwa wakubwa, ongeza ongeza ongeza.
Tena murudi.
Mzee agonge ongeza ongeza.
Warudi Masaka, umesikia? So, me, Your Excellency, nataka ku appreciate.
Wewe tutakusaidia, sawa?
Mama, unataka kuongea kitu, ongea wa Kenya kitu.
Shukuru sana kunisaidia Mike Sonko, na uendelee hivyo hivyo, na nimesema asante.
Karibu sana. Na hiyo nyumba tutakujengea. Sawa? Tutakuja huko 26, tutakuwa huko. Kwa hivyo Wakenya wote 26 tusaidie huyu kijana.
Tupatane Meru.
Na wale wanasema content mshindwe katika jina la Yesu.
He was my boss as a governor and he's still my boss and my mentor. Na pia kuna kitu ambaye alinifunza kusaidia maskini, kwa sababu alikuwa anasaidia na akaniambia na mimi nikipata kidogo nisaidie, nikaweka 10% aside. Mdosi, nimesota leo, sina kitu, nipe 20K.
Sawa, tumsaidie tumpate kambao ile.
Unajua hata mimi usota.
Ndio nataka nikufungulia container, hii ni container mzima tuko nayo. Hii ilibaki, ilikuwa ni ya kampeni.
Hiyo ni container.
Ilikuwa ni ya kampeni ikabaki.
Hatari sana.
Unaona? Mungu akubariki mdosi.
Hii ilikuwa ni container mzima.
So watu wanaulizia about kuna hoja wa pikipiki kuja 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 nikwambie Sonko ashaahidi watu ndio wameingia live.
Hata kuna mwingine hapa.
So far tuko na watu 100,000.
Jamaa wa boda mdosi.
Jamaa wa boda. So guys,
Ule maya alifanya tukajua Mbae ndio huyu.
Uno jamaa alituma ambaye akajua Mbae na haku mnyima lift.
Jibi hivi.
Wacha tubariki huyu pia, huyu wa leta
Utumbariki by the pikipiki.
Patia hata yeye kitu.
wewe Francis. Hawa ndio watu wamenifanya nikagrow kisiasa. Hii ni mbao ya yule alifanya hiyo story eh.
Story kajulikana.
Shika hii ni yako.
So guys, wanasema nipewe nini hapo?
Mpatie gari.
Wanasema nipewe
Apewe kichele.
Leta mbao, leta mbao.
Mpatie ya macho.
ati ya macho.
Ya macho sawa. Oh, by the way, Obinna, you are doing a very good job eh.
Anafanya kazi ya credit.
Amefanya kazi mzuri.
You are doing a very good job, Obinna.
Ya credit.
Unaona sasa?
Thank you, thank you, thank you my brother.
Sawa. And we are going to work together.
By the way guys.
Na jamaa tuendelee kusimamiana namna hiyo. Leo ni Mbae, kesho ni mwingine. Tushikane hivyo Kenyans for Kenyans. Sisi will come with our support na tuwa support. Na tuendelee hivyo kushirikiana wa Kenya, kuchangiana, kugeuzana maisha.
Yeah, alafu
Hata nyinyi one day nimesema itakuwa ni siku yako. God atakubless.
siku yako itafika.
Never give up. Hakuna kitu inaitwa kama giving up.
Never give up.
Do not give up. We pray for you and your families. Mungu mbele.
So, Sonko, before nitoke, je, mimi ni kiongozi na kiongozi natembeanga na watu wangu. So pia niko na watu wangu wa kamera, niko na watu wa Tharaka Nithi, niko na kama kina Supu pale pia. Ile ambacho utaomba tu wasikuja waninyonge huko nje, ile ambacho unaweza wapea hata yao ka lunch.
Oh. Acha tuwarushie leta mbao.
At least
Mi kwanza alitume kwa shosho yake.
Sikiza, ngoja, ngoja, ngoja. Wewe sikizeni, ngoja, ngoja, relax, relax, wewe relax.
relax, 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 relax.
Si mnajua mimi ni soko masoko wote duniani.
Watu wa Sonko wa masoko.
Maheta tunangoja bahari kauke. Soko aishiwe.
Eh, ishindwe.
Leta mbao nyingine hapo.
Ishindwe.
Ukienda utauza ndio pesa ile kwa container. Pasua container hapo, leta bando zingine kama 20. Haya.
Mpasue hiyo container.
Wale msikule pesa ya Mbae na
Ya ambaye tusikule, watu wasikule.
Ndio hiyo.
ya bosi hapo. So hii ni yenu.
Kuja uchukue.
Mko watu watatu.
Wako watatu.
Hii ni ngirimbao mtajipanga.
Mtajipanga. Karibu mama.
Kujeni hivi muonekane pia.
Hatuwezi furahisha kila mtu.
Unajua watu ushago wanaangalia. Watauliza mlikuwa wapi?
Wasiseme wewe mimi
Zamani hapa ungepata mazao. Ile container ya mazao imeisha.
Sasa ni ya 200 mbili.
Hii ya masoso ya masoso. Kama ile container namba 7 imejaa masoso kutoka chini mpaka juu. Hii container namba 9 iko na hizi ile 200K bundle ziko kama 4000 hapo zimejaa hivi. So hii ni kama ya pili. Yeah, so hii ni jipange kidogo kidogo.
Yeah.
Mtajipanga kidogo kidogo,
Yes.
So sawa, msikule ambaye size hii
ndio. So guys,
Lakini unajua ni kali.
Ndio bure, hii ndio milionea. Ile milionea ni ile kali.
Chukua, chukua, mzee, chukua. Very expensive hiyo.
Very expensive.
Governor Sonko has donated to me a perfume which is almost 500,000.
Hapana, hivi 500.
Ngapi?
Hii ni kwa zero.
Unajua sasa mimi nimeona inakaa gold.
Hii ni kama ngiri 10 15.
15,000.
20 30,000, sio pesa mingi.
So nimepatiwa perfume.
Yeah.
Unajua ukienda kwa mdosi wako, unajua ni baba yangu.
Onyesha vile inatumika, sio kwa spray kwa kuweka macho.
Ukaipige kwa macho.
Unaona,
Angalia penye shimo iko.
Oh, yeah.
this is the tip, eh? So unaona.
Oh, hii si ile ya ku
Yeah.
leo ni Mbae but kesho ni wewe. So what we need to do from here, maybe tukitoka kwa kina Mbae, tutakuja chini kwa ofisi hapa.
Yeah.
Sasa TikTokers wote, wana Kenya wote, just comment good. If you have a nice proposal how you can empower. Si ati kuja leo nikupe punch nimekusaidia. If you have a nice project, short term goals,
Ni kweli.
We show how to fish.
tuwafundishe mambo ya town, si ndio? So thank you so much for the support guys. And guys, nataka tufikishie Sonko hiyo page yake ifike watu 10K. So far mmemfollow watu 9000. Nataka ifike tumfikishie watu 10,000. Nataka guys mfollow account ya Sonko. Sonko ako hapo hivyo chini afike 10,000. Sonko afike 10,000, tumpe 10,000 followers and above.
Na wale ambao mnanifollow naona mko 6800, mnaweza follow Governor Sonko.
Sonko TV sio?
Ni yako the main one.
Sonko TV.
Amba iko na followers wangapi niwaonyeshe?
You have 400,000.
Wasifuate zile za wakora.
400,000, no, 3 point, yeah, 3.8 million
Iko na 400,000.
Guys, follow account ya Sonko, follow account ya Sonko.
Ndio hii. Ndio hii, ndio hii Your Excellency.
Eh, imesonga, imesonga.
Ah, ni kweli.
Eh, ndio hiyo ndo tuko live nayo.
Ah, ndio hiyo triple D.
Ndio hii. Ndio hii akaunti yake ambayo iko na 477,000.
Eh, na ndio hiyo, na ndio guys. Ah, tumpe 10K followers, 10K followers, tumpe 10,000 right now. Watu wangu zuri usikia, sasa hivi tuko wanakuongezea.
Unapanda panda?
Guys, follow account ya Sonko so that tukiingia tunaingia live tunapiga story.
Yeah.